So leo tarehe 19 ya mwezi Julai mwaka huu 2021 nilipata bahati na heshima kubwa kuwa mtoa mhadhara hapa kwenye Chuo Kikuu cha Arusha au University of Arusha kuhusu vijana na ajira katika ulimwengu wa sasa, na mambo kadhaa nimewashirikisha vijana ni kwamba ni uhalisia kwamba watu wengi wanamaliza shule na wanakwenda kwenye soko la ajira, na ni muhimu vijana wakafahamu ya kwamba nafasi katika sekta rasmi na hasa sekta rasmi ya serikali ni kidogo sana kwa sababu ya uwezo wetu wa kiuchumi kwa sasa hivi. Lakini kwenye ulimwengu wa sasa hivi msukumo mkubwa tunaupeleka kwenye vijana wenyewe kubaini fursa za ajira na kujiajiri kwenye maeneo mbalimbali na hususan kwenye eneo la kilimo. Kwa mimi nilikuwa ninawapitisha kwanza kwenye falsafa ya elimu ya Tanzania ambayo inasema elimu ya kujitegemea, lakini pia nika sababu hapa ni chuo kikuu nikahoji pia umadhubuti wa miundo mbinu yetu katika sekta ya elimu kwa maana ya nikisema social institutions kwenye elimu yetu, namna gani taasisi mbalimbali zinazoratibu na kusimamia elimu ya Tanzania zinasomana na zinafikia lengo la falsafa yetu ya elimu ambayo inamwandaa mhitimu kujitegemea anapindi amalizapo shule. Lakini pia nimeeleza mambo ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya sasa hivi, ikiwepo ni kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya kilimo kwa mahususi kwenye bajeti hii ya mwaka 2021 2022, bajeti kubwa imeelekezwa katika eneo la barabara za vijijini ambayo inafungua masoko maeneo ya pembezoni na waweze kusafirisha mazao na kufikisha katika maeneo ya mijini. Lakini kubwa zaidi ni kwamba muda unapoendelea kwenda mahitaji yanabadilika, na ni muhimu wasimamiaji wa sera na wale wanafanya utekelezaji wawe macho na makini kuhakikisha ya kwamba soko la wakulima wa Tanzania linaendelea kubaki kuwahudumia na kuwalisha walaji wa hapa Tanzania na kwa mahususi maeneo ya mijini, na hii ikibidi serikali kutoa maelekezo mahususi ya kulinda soko la ndani kwa kuzuia baadhi ya bidhaa za chakula kutoka nje kama vile mchele, bidhaa za mafuta, ili wakulima wadogo wadogo wanaozalisha bidhaa hizo hapa Tanzania waweze kupata tija na hatimaye Kiingereza wanasema waweze kurealize the potential of the agricultural sector hapa Tanzania ambayo inaajiri zaidi ya watu asilimia 75.
Mheshimiwa, uko kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unadhani kwenye sera, sheria, lakini hata maudhui yenyewe, kilimo na elimu vimehusanishwa vya kutosha kiasi kwamba mhitimu huyu anayetoka kwenye elimu za chini za juu anaweza kufanya kilimo kwa tunasema kilimo biashara?
Ndio. Hiyo ndio kazi yetu kubwa kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali iliyokuwa madarakani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba lazima taasisi zisomane. Sasa hivi tumekuwa na changamoto kwenye elimu, lakini tumekuwa na changamoto kwenye kilimo kwa maana ya mambo mawili. Wanasema kwenye kilimo ni upande wanaozalisha na upande wanaonunua. Tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba kwa kupitia sera, mipango na maelekezo ya serikali tuweze kuvioanisha vitu hivi ili mkulima mwisho wa siku aweze kunufaika. Sasa hivi mkulima anazalisha vitu ambavyo watu wa mjini hawanunui. Watu wa mjini wananunua vitu ambavyo havitoki Tanzania. Sasa hilo ni jambo la kisera, lakini pia la kimaelekezo, lakini linapovuka na kuwa ni jambo la kitaifa kwa maana ya sera, lakini pia jambo la kisheria, basi Bunge la Jamhuri ya Muungano linakuja. Ukija kwenye elimu pia vile vile kuna upande wa wanaozalisha na kuna upande wa wanaopokea katika soko la ajira. Kiingereza wanasema ziko changamoto, wanasema kuna supply side na demand side challenges inapokuja kwenye swala la kuzalisha wahitimu na kuwapeleka kwenye soko la ajira. Vyuo na taasisi zinazosimamia swala la elimu hapa Tanzania vimekuwa vinazalisha Pasina kujua mahitaji ya huko sokoni ni yepi. Halafu kule sokoni wana mahitaji ambayo vyuo vinavyozalisha haviyajui. Sasa hiyo ni kazi ya serikali, lakini inapokuwa ni jambo la sera ya kitaifa, inapokuwa ni jambo la mpango mrefu wa miaka 5 na zaidi, inapokuwa ni jambo la kutunga sheria, basi na sisi kama wabunge tuna jukumu la kutekeleza wajibu wetu, kushauri serikali, kuielekeza serikali pale inapobidi. Kwa maana hiyo,
Bila shaka kwenye kongamano hili majibu ya hayo uliyosema walau yameanza kupatikana kwa vijana wetu. Labda hichi ni chuo cha Arusha, kwa vyuo vingine wito wako ni upi?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu Chuo Kikuu cha Arusha, na mimi nilikuja hapa nilitoa changamoto kwa maana ya chuo hiki pia kiwe mfano wa kuanza kuzalisha wanasema ujuzi ambao unahitajika kwenye soko la ajira, na tayari uongozi wa University of Arusha wameweka mikakati kabambe hapa ya kuhakikisha ya kwamba mwanafunzi anayesoma hapa hata shahada yake ya kwanza ya elimu ataondoka hapa akijua kulima nyanya, ataondoka hapa akijua matumizi sahihi ya tehama kibiashara, ataondoka hapa akiwa amepewa study za wanasema vocational studies. Hapo wanafungua chuo kikubwa kabisa cha ufundi stadi. Kwa aliyesoma elimu ataondoka hapa anajua namna ya kutumia cherehani kushona ama kudarizi na vitu hivyo, ama watakuwa pia hapa na kituo cha mafunzo katika hii kituo hiki cha ufundi stadi, watafundisha watu mapishi. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja hapa na wanafamilia yako, anaweza kuwa mume wako au mke wako, wewe unayesoma na mwenza wako anaweza kuwa anaendelea na masomo mengine hapa ya kuongeza ujuzi, na hii inaongeza tija ama thamani ama wanasema Kiingereza value ya mhitimu anapoondoka hapa kwenda kwenye soko la ajira. Kwa rai yangu kwa vyuo vikuu vingine, tuache kufundisha kidesturi, tuanze kufundisha kulingana na mahitaji ya soko, na kwa mahususi tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanahusisha uhusiano uliokuwepo kati ya wanasema the physical, the digital pamoja na the biology. Sasa kama tusipoweza kuwawezesha vijana wetu tutaachwa nyuma sana, na hasa kipindi hiki ambacho Tanzania inatakiwa iwe mstari wa mbele, kwa sababu kwa kitu ambacho tumeshakiona baadhi ya malighafi muhimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda kwa kiasi kikubwa zinapatikana Tanzania. Tuliyakosa mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu. Tusikubali kuyakosa mapinduzi ya nne, kwa sababu sisi ni sehemu ya suppliers wakubwa wa malighafi kwa maana hiyo.
Asante sana, nashukuru sana.
Pamoja sana.